Tumeshuhudia matendo yake. Mchungaji mmoja jana wakati anaaga hii maiti aliyoongoza ibada akasema mara ya mwisho nimeenda kufanya kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 7, Mtume Paulo anasema ya kwamba mambo yote ninahesabu kuwa ni hasara. Hapa jeuri yote ya mwanadamu imeisha. Utalinga, utatembea, utavaa viatu virefu, utakuwa na kiburi unaposikia habari za Mungu, lakini kwenye hii ndio mwisho wako. Sasa leo ninataka nikwambie, tuliobaki leo hii tujifunze kitu kupitia mtumishi wa Mungu Prisca. Azaliwa kwenye ukoo wa maskini ni kwa sababu shetani ameamua kuchezea maisha yake. Lakini ukiwa na huyu Yesu unakuwa salama, hata kama utakufa tukiwa salama na tunakaa kwenye kiti chake cha enzi, tunamsifu yeye mwanaume wa wanaume, tunasema we niko ambaye niko ndio uliyesababisha mimi nikatoka kuwa salama. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Ninatolea kaka ushuhuda, imani yako umeweka kwa nani? Nikamwambia Mungu, nimechagua fungu lililo sahihi. Inakuwaje mimi niende nikafanyiwe biashara? Si unajua kuna watu hata wanapika pombe humu, wanasema wanafanyia